Mkoani Mtwara ambapo mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi naibu kamishna Liberatus Sabas amesema asilimia 90 ya silaha zilizopatikana wakati wa operesheni ndani ya mkoa wa Mtwara zimekutwa katika kijiji cha Masuguru. Akizungumza na wakazi wa kijiji hicho cha Masuguru, Kamanda Sabas amewataka wakazi wa kijiji hicho kuacha tabia ya kuwaficha wahalifu. Pia Kamanda Sabas amewaonyeshea kidole Watanzania wanaokimbilia nchi jirani na kujiunga na vikundi vya kihalifu, akisema hawatakuwa salama. Mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utali amewaasa maafisa elimu kata wa wilaya hiyo kutumia pikipiki walizopewa kwa kuboresha elimu na kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi pikipiki 29 kwa maafisa elimu kata, mkuu huyo wa wilaya amesema elimu ya udereva na utunzaji wa vyombo hivyo itatolewa pamoja na kuwapatia leseni wale ambao hawana leseni.
Kufuatilia masuala ya elimu, na vile vile ni wasihi kwamba wavitunze, wahakikishe kwamba vinafanyiwa service na vinadumu. Lakini vile tumetengeneza utaratibu maalum kwa wale ambao hawana leseni, watapewa mafunzo na baadaye watapata leseni.
Baadhi ya maafisa elimu waliopatiwa pikipiki hizo wameelezea namna watakavyozitumia pikipiki hizo huku wakinufaika na elimu ya usalama barabarani kutoka kwa Koplo Augustine Manyiru. Serikali imetoa pikipiki kwa maafisa elimu kata ili kuwawekea mazingira mazuri ya kazi katika kufuatilia suala zima la elimu katika maeneo yao, hivyo kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Na ripoti hiyo basi, mtazamaji wa TBC1 ndio inatufikisha tamati ya muktasari wa habari, lakini pia nikujuze kwamba taarifa ya habari usiku wa leo itakujia pale itakapofika saa 1 kamili usiku.